Sasa mimi nasaha zangu, usisubiri wakati huo ufike. Mauti yamekuwa ni mengi, vifo vya ghafla ni vingi. Asiyekufa kwa hili atakufa kwa lile. Wangapi wanakufa barabarani kwenye ajali za magari? Wangapi wanakufa angani? Wangapi wanakufa baharini? Wangapi wanakufa vitandani? Wangapi wanakufa hospitalini? Wangapi wanakufa kwa maradhi, na ni wangapi wanakufa bila ya maradhi? Leo vifo vya ghafla vimekuwa vingi, haviangalii umri. Sasa akipatikana mtu akukuzindua, bwana, huko unakokwenda siko sawa, tafuta riziki, lakini usihadalike na jambo hilo mpaka likakufikisha wakati wewe huna muda wa kusoma dini yako. Eti waambiwe jambo la kusoma na kuhudhuria darasa, sasa wajua sina muda, lakini kuanzia mwakani mimi nitaanza. Wewe wajidanganya wewe. Mwakani wewe pengine utakuwa ushaoza kaburini wewe. Wewe mwakani unazungumzia hautafika wewe. Kwani wewe ukifa leo tukakuchelewesha tukakuzika baada ya wiki, kaburini utakaa siku ngapi utakuwa hujaoza? Una uhakika wa siku ngapi kwamba sasa hapo ikifika muda huo funza bado hawajakuja kwako? Wewe utaliwa na funza, utaliwa na wadudu wote, na mwili wako utaoza. Sio jipanya, watumia sabuni, watumia mafuta, wafanya hivi, sawa, lakini kaburini hakuna sabuni na mafuta. Tengeneza kaburi lako, na njia nzuri ya kutengeneza kaburi lako inaanza kwenye ilmu sahihi, hatua sahihi za kusoma ilmu, ujue njia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, njia ya masahaba zake, isimamie hiyo. Masahaba walikuwa ni watafutaji hodari kabisa.